Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports no blah blah. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, na wakati huu bwana tunakwenda kupiga story kuitazama kidogo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika hatua ya robo fainali. Kunani huko na nani atakwenda kukutana naye? Mambo vipi?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi mzima bwana.
Naam, uko vizuri?
Hofu kwako, mimi niko vizuri.
Ndio.
Yes.
Bana, kubwa zaidi tunakwenda kuimulika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pasio na shida wala shaka yoyote, imeshafuzu hatua ya robo fainali.
Yeah. Robo final, yeah.
Yes, na kubwa zaidi pia huenda na sio huenda, ni lazima pia wakutane na timu hizi tatu ambazo zote zinaonekana ni vigogo kweli kweli, Mamelodi,
Lazima. Yeah. Wydad.
Wydad pamoja na Esperance de Tunis.
Yeah.
Unadhani kwenye hizi timu tatu Mamelodi, Wydad pamoja na Esperance de Tunis iko wapi kidogo ambayo inaweza ikawarahisishia wekundu wa Msimbazi Simba kutimiza malengo yao ya kufika nusu fainali?
Yeah. Yeah. Swali zito hilo.
Ndio.
Swali zito kwa sababu unajua ukishafika hatua hii robo finali, zimebaki timu zote za kibabe, timu 8 barani Afrika, ligi ya mabingwa barani Afrika, hakuna timu rahisi.
Ndio. Yes. Ndio. Okay.
Zote kali, inategemea wewe tu unajipanga vipi. Kwa sababu labda kwa kufikiria haraka haraka tujaribu kuangalia kwenye viwango vya ubora barani Afrika, very latest vya shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ndio.
Ya kwanza mpaka sasa, ili tuzione hizi ziko wapi, alafu tuanze kama kuangalia kwa viwango labda inaweza kachangia kiasi fulani.
Ndio.
Ya kwanza ni Al Ahly ya Misri, ina pointi 68.
Okay. Ndio.
Hii haiwezi kucheza na Simba kwa sababu yenyewe pia imemaliza ya pili kwenye kundi lao.
Okay.
Ameongoza Mamelodi, amefuatia Al Ahly wakiwa na pointi 10. Kwa Mamelodi ndio vinara kwenye kundi lao kwa sababu yenyewe ni ya pili Al Ahly na Simba ya pili haziwezi kukutana.
Ndio. Ndio.
Namba 2 ni Wydad Casablanca. Yenyewe ina pointi 64. Ile Ahly ina pointi 68, yenyewe ina pointi 64.
Ndio.
Kwa hiyo Wydad ya pili. Ya tatu ni Raja. Raja haiwezi kucheza na Simba, ina pointi 51 kwa sababu yenyewe imetoka kundi moja na Simba, kundi C.
Ndio.
Yenyewe imeongoza ikiwa na pointi 16, imefuatia Simba na pointi 19, I mean pointi 9 ya pili. Kwa hiyo haiwezi kukutana. Ya nne ni Esperance de Tunis uliotoka kuitaja.
Ndio.
Yenyewe nayo ina pointi 51. Kwa hiyo unaona hizi tatu za uwezekano wa kupangiwa Simba katika draw itakayofanyika hiyo tarehe 5 ni hizo ulizozitaja. Sasa Esperance yenyewe ndio inashika nafasi ya 4, lakini yes, ina pointi 51 kama Raja, lakini inashika nafasi ya 4 kwenye viwango vya ubora.
Nafasi ya nne. Ndio.
Sasa hapo unaona sasa zile timu 4 za juu, tena tunaweza kusema tatu kwa sababu Esperance ni ya 4 lakini ina pointi 51 kama Raja yenye nafasi ya 3 ina pointi 51.
Ndio.
Kwa best 3 teams mojawapo, I mean best, katika best 3 kuna 2 timu mbili zinaweza kucheza na Simba.
Na Simba.
Lakini kutoka Esperance inayofuatia ni Mamelodi,
Nafasi ya tano hiyo.
nafasi ya 5 ina pointi 46.
Ndio.
Kwa hiyo unaona katika top 5 timu tatu ndizo mojawapo itacheza na Simba.
Yes.
Unafua hapo huwezi kuona. Zote zinatisha.
Ndio.
Kwa mfano tuangalie moja moja. Hivi karibuni kabla ya mechi za mwisho za kukamilisha hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, timu ambazo zilikuwa zinaongoza kupiga mashuti mengi kwa wapinzani, maana hapa labda unaweza kupata faraja kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Simba yenyewe si inashika nafasi ya 9 kwa ubora sasa hivi eh? Yes, baada ya mechi zote kukamilika. Maana ilikuwa nafasi ya 8 kabla ya mechi za mwisho, baada ya kukamilika sasa hivi nafasi ya 9.
Ndio.
Ni kwamba timu zilizokuwa zinaongoza kwa kupiga mashuti mengi kwa wapinzani kabla ya mechi za mwisho zile za 6-6 ilikuwa ni CR Belouizdad, ilikuwa imepiga mashuti 75.
Ndio. Ndio.
Maana labda natafuta kichaka pa kuangalia hapo pa kupenyea penyea. Inayofuatia baada ya CR Belouizdad mashuti 75, Mamelodi mashuti 74.
Ndio. Ndio.
Alafu inayofuatia ilikuwa Simba mnyama mashuti 69 na Esperance pia mashuti 69.
Mnyama. Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini tuangalie katika mashuti yanavyopigwa yanalenga lango. Zinazopiga mashuti sasa ya kulenga lango ni zipi? Maana unaweza ukapiga mashuti mengi kama CR Belouizdad, lakini je, yanayolenga lango ni mangapi?
Mangapi? Ndio.
Zinazopiga kwa ufanisi kulenga lango, namba 1 Raja mashuti 30 ilikuwa kabla ya mechi za mwisho, nasisitiza.
Ndio.
Ya pili ilikuwa mnyama Simba mashuti 29.
Ndio.
Alafu ya tatu Mamelodi mashuti 28. Unaona kila ukizunguka hivi unakuta kuna Esperance, kuna Mamelodi, lakini Simba nao hachezi mbali na Raja.
Mnyama anaingia. Anaingia, ndio.
Kwa Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba mechi bado itakuwa na ushindani tukichukua jumla jumla kwa viwango vya sasa. Lakini kingine labda Simba wanatakiwa tu kujipanga, kuangalia namna gani hasa kubwa ya kucheza mechi dhidi ya timu ambayo inakuwa dominant kwenye mechi.
Ndio.
Namaanisha vipi? Simba imeonyesha udhaifu kidogo, kwa mfano katika mechi ya mwisho dhidi ya Raja iliyofungwa mabao 3-1, ni kwamba wanatakiwa wafanye mazoezi vya kutosha jinsi ya kukabili mechi ambayo wao wanakuwa second best uwanjani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani wao sio wanaomiliki mpira. Kwa sababu hivi karibuni Simba wanaposhinda, wanapofungwa, sare, wao huwa ndo dominant.
Ndio.
Yaani wao ndo wanaongoza, wanabosi mchezo, wanakuwa vinara wa mechi, kwa maana mpira wanakuwa nao muda wote. Wamethibitisha hivyo katika mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Horoya, walifungwa 1-0 lakini walimiliki mpira asilimia 55.
Okay.
Mechi ya pili kwa Mkapa dhidi ya Raja walifungwa 3-0 lakini wao ndo walimiliki mpira zaidi ya asilimia ngapi? 62.
62.
Wakacheza dhidi ya Vipers kule Uganda, possession, umiliki wa mpira kwa 50-50.
Ndio.
Walivyorudiana hapa Dar es Salaam dhidi ya Vipers, Simba wakamiliki tena mpira kwa asilimia 64. Umeshaona eh?
Ndio.
Pasi 569. Lakini walipocheza tena dhidi ya Horoya, Simba wakashinda 7-0, mpira wakamiliki kwa asilimia zaidi ya 50.
Ndio.
Kwa hiyo mechi zote kabla ile ya mwisho dhidi ya Raja, Simba walikuwa wao ndo wanatawala mechi, wafungwe washinde.
Ndio.
Sasa dhidi ya Raja ya mwisho, Raja wakaja na mtindo tofauti kuonyesha kwamba sisi kule tuliwafunga kwa kuachia mpira, huku sasa tunataka tuwafunge na mpira tunamiliki.
Na tumiliki pia. Okay.
Yes, ndicho alichokifanya Raja. Wakamiliki mpira kwa asilimia 62, wakaulipa vile vile kama Simba walivyowafanyia kwa Mkapa.
Ndio.
Yes, Simba wakajikuta wamebaki na mpira kwa asilimia 38. Asilimia 38 ilikuwa na athari zaidi kwa Simba katika umiliki wa mpira, kwa sababu mashuti Raja walipiga mashuti 12, 9 waliyapiga katika 18 za Simba.
Ndio.
Simba wakawa wamepiga mashuti 8, hakuna hata moja waliopiga kwenye 18 za Raja. Umeona hapo?
Ndio.
Sio hilo tu, Raja wakawa smart, wakajua kabisa brain ya Simba ni nani? Clatous Chota Chama Chujio.
Chama. Mwamba wa Lusaka.
Yes, yeye kabla ya mechi alikuwa amepiga pasi 226.
Ndio.
Kama unakumbuka 165 kwa wapinzani, ambazo ni asilimia 73 ya pasi zote alizipiga kwa wapinzani.
Ndio.
Sasa wao wakaona huyu si ndio mambo yote anayashika yeye, basi wakamkamata katika mechi ile na Raja. Haya yote nakumbusha kuonyesha kwamba Simba sasa wanatakiwa wafanyeje katika mechi zinazokuja dhidi ya wababe watatu, Wydad au Esperance au Mamelodi.
Ndio.
Chama wakamkamata Raja pale, akina Walid Sabar na akina kuna mtu anaitwa Abdelillah Hafid, wakamfanya Chama asipate hiyo mipira ya kuleta balaa na kashikashi kwenye lango lao. Mechi nzima for the first time Chama alipiga pasi 24 tu. Pasi 24 ni sawa na alizopiga Manula kwa mechi nzima 24.
Okay.
Kipa wa Raja alipiga pasi 41, Chama ana pasi 24. Joash Onyango alipiga pasi 40, Chama na pasi 24. Mzamiru Yassin alipiga pasi 39, Chama na pasi 24.
Ana 24, ndio.
Hakupenda wale mabwana walifanya hivyo, walikamata katikati na kumkamata kwa wao sio kumpiga rafu, kumpiga piga viatu, hapana.
Walimkamata vizuri, ndio.
Wanafanya kitu kinaitwa the cage, yani wanazuia mianya wewe mpira kukufikia au hata kukufikia huna madhara. Kwa hiyo wakapiga tu pasi 24.
Ndio.
Sasa matokeo yake Raja wakafanikiwa mno katika mechi ile, wakapata hayo mabao mangapi? 3-1, lakini wakagongesha nguzo mipira hii miwili, iligonga Besela.
3-1. Miwili.
Kama unakumbuka kuna moja ile Manula pa, kuna nyingine pia ilipigwa ile kagonga.
Ndio.
Kwa hiyo unaona walifika mara nyingi zaidi. Sasa Simba hao wanaenda kukutana nao.
Ndio.
Hawa nao ni vinara wa mambo haya.
Okay.
Yaani kama Raja Raja hivi. Umeshaona?
Ndio.
Kama unavyoiona Raja ni ngapi? Ni baada ya Al Ahly, inafuatia Wydad, inafuatia Raja na Esperance, alafu Mamelodi.
Ndio. Yanafuatia Raja Casablanca, ndio.
Sasa Raja ule mpira uliopiga ule, ukikumbana na timu kama Mamelodi, unaweza kukuta mara mbili yake.
Okay.
Yes, Mamelodi wenyewe wanaitwa the Brazilians. Ili jina Brazilians ni kwa sababu tu wamiliki mpira.
Kwa ajili ya Samba mama we.
Mfano, nikukumbushe, mechi yao ya mwisho waliocheza na Cotton Sports wakashinda 2-1.
Ndio. Okay.
Hawa the Brazilians walimiliki mpira kwa asilimia 72.
Ndio.
Yaani kumbuka hii ni hatua ya makundi. Mechi muhimu sana kuelekea robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unacheza na Cotton Sports. Wameingia hatua ya makundi, alafu wanainyanyasa kwa kiwango hichi. Asilimia 72 shekhe. Wamewachia asilimia 28 tu.
Ni hatari.
Yaani ni kama mashariki na magharibi. Kwa sababu ile 28 ukizidisha mara mbili bado haifikii possession yao. Sitakuwa 56. Wao wamiliki asilimia 72. Alafu akashinda 2-1. Wana watu wanasumbua kweli kweli, kina Cassius Mailula hao. Kijana tu amemkuza wenyewe. Anapiga mabao kweli kweli.
Kabla ya mechi za mwisho alikuwa ameshafunga mabao matatu. Umeshaona? Sasa Simba wajiandae, unapokutana na Mamelodi, unapokutana na Wydad, unapokutana na Esperance, mnaweza mkaamua katika mpango kazi wenu kwamba mechi za namna hiyo basi katika zile mbili za kukutana zimaki wataanzia nyumbani afu watamalizia ugenini. Simba wanaweza wakaamua kwamba wana assume, wanaweka mafikirio kwamba mpira haumiliki wao, ili wajue namna gani ya kucheza pindi mpira hauwi kwao.
Okay.
Yaani wakifanya hivyo pengine inaweza ikawasaidia kupata matokeo. Kumbuka katika hatua ya robo finali kinachotakiwa ni matokeo, sio pasi nyingi, sio kupiga mashuti mengi alafu yasizae mabao.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ni unachotakiwa upate matokeo.
Ndio.
Namna gani ya kushikilia bomba inapobidi, si ndio wanaosema kushikilia bomba ili upate matokeo.
Yeah.
Kwa hiyo Simba lazima wafanye mazoezi ya kutosha kuhusiana na hilo.
Ndio.
Wakiyafanya hayo, naamini ndio fikra pekee zinaweza zikawasaidia wakiyafanyia mazoezi ili kupata matokeo bora, kwa sababu katika modern football, soka la kisasa, mtu akikuzidi katika eneo A, wewe unamtafutia eneo B la udhaifu wake ili umpige.
NOB. Yes. Ndio.
Mojawapo ya umahiri ni kuidentify uimara wa mpinzani wako, yani kutambua uimara wa mpinzani wako alafu na udhaifu wake. Na katika football, katika soka bwana Cisco, ni kwamba mara nyingi ule uimara wako ule unaweza ukawa ndio udhaifu wako.
Ndio. Okay.
Kwa mfano, Simba imara sana wanapomiliki mpira kujenga mashambulizi kupitia mabeki wao pembeni. Nazungumzia nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala, lakini beki wa kulia huku Shomari Kapombe, Baba Esther, sio?
Ndio.
Sasa ule uimara wao ule wapinzani sometimes ndio wanatumia kama ndio udhaifu wao.
Kama udhaifu wao, yes.
Yes, kwa sababu uimara wao maana yake wanapanda kuongeza mapana uwanja, kutengeneza mashambulizi ya Simba, wakiwezesha wanaocheza wings kule, kama ni Kibudi, kama ni Chama, kama ni Sako, yeyote yule, kama ni Peter Banda, waingie ndani.
Ndio. Swadakta. Ndio.
Sasa wakiwiba mpira wapinzani wanapiga huko kwa alikotoka Kapombe, alikotoka Shabalala.
Na Shabalala. Yes.
Kwa hiyo nao Simba wawastadi, na najua wanaweza kufanya hili. Kocha Robertinho ni mtaalamu sana, mzuri sana wa direct football, mpira moja kwa moja.
Ndio.
Atajua namna gani awasome watu kama Mamelodi. Najua hiyo kazi ameshaianza kidogo kidogo, japo hajajua anacheza na timu ipi, kwa sababu ana timu iliyotimia katika kufanya ile wanaita kufanya analysis za video, lakini na mechi vile vile. Kwa hiyo watakuwa wanawasoma Mamelodi kujua namna gani uimara wao uko wapi, afu wakamatie wapi.
Ndio.
Watakuwa wanawasoma Wydad Casablanca, uimara wao upo wapi, wapatie wapi. Watakuwa wanasoma Esperance. Na kwa taarifa tu ni kwamba katika zote hizi tatu zilizozitaja, ambayo imepata pointi nyingi ni kuna Mamelodi walipata pointi 14, lakini kuna hawa Esperance wao wamefuzu wakiwa na pointi 11, na goal difference, yani tofauti ya mabao mawili Esperance. Mamelodi wao tofauti ya mabao 7. Umeshaona eh?
Ndio.
Yes. Sasa Simba waangalie yote na ninajua wanafanya ili wajue sawa, hao jamaa ni imara sehemu hii, sehemu hii wana udhaifu, tutatumia hapa hapa kupata matokeo. Michuano hii, hatua hii ikifika ya mtoano, kinachotakiwa ni matokeo, nasisitiza, sio mpira mzuri. Soka biriani, soka sambusa, soka dubenga, soka nini, samba loketo, ukilitumia likusaidie sawa, lakini mara zote usijali, hata kama unacheza mpira mbaya, unachotakiwa upate matokeo.
Samba Loketo, ndio. Ndio.
Ndio wakubwa wanavyocheza hivyo, na ninaamini Simba. Swali lako la msingi lilikuwa yupi nafuu? Jibu, nafuu hayupo. Isipokuwa Simba wanaweza wakajipanga wakatafuta mpango mzuri wakapita tu vizuri. Mbona washai kuwapiga nani, washai kuwapiga Al Ahly ikiwa kwenye kiwango, washai kuwapiga Kaizer Chiefs ikiwa kwenye kiwango, washai kupiga RS Berkane msimu uliopita ambaye ilienda kuwa bingwa kombe la shirikisho wakiwa kwenye kiwango, washai kuwapiga Orlando Pirates, washai kupiga El Merreikh, washai kupiga AS Vita.
Ndio.
Basi wanaweza wakajipanga zaidi, na ile mechi dhidi ya Raja inaweza ikawa ni somo tosha la kufanya marekebisho juu ya udhaifu uliojitokeza katika mechi ile ili wapate matokeo bora katika robo finali.
Ndio.
Ngumu, lakini inawezekana. Hakuna timu rahisi katika robo finali.
Bana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, mimi nikushukuru kweli kweli, shukran sana.
Shukran jazilan, ila nakumbusha watazamaji wako wengi wamekuwa wakikusumbua wewe, na najua umesahau, nawakumbusha wakitaka kunifuatilia, yes, kwenye akaunti yangu ya Instagram ni Ramadhani_Mbwaduke.
Ndio. Ah, okay. Bana Instagram hilo bwana jambo muhimu kweli kweli. Yes.
Kama maswali mawili matatu ambayo yako ndani ya uwezo wangu na Mwenyezi Mungu akinijalia kheri, hapa inshaka nitayajibu kadri Allah atakavyonijalia. Kwa hiyo ndio hicho tu nasisitiza, napatikana kwenye Ramadhani_Mbwaduke.
Mbwaduke.
Hilo.
Yes, hiyo ni Instagram ya Mwamba Ramadhani_Mbwaduke. Unaweza pia kuandika hivyo ili usipitwe pia na taarifa nzuri kwelikweli za michezo na burudani. Unaweza pia ukamuuliza swali lolote lile linalohusu michezo na burudani, kisha Ramadhani Mbwaduke bwana hana baya, atakujibu tu kwamba hii inakuwa 1 2 3. Yes, kama bado hujafollow fanya hivyo ili uonekane kuwa mjanja zaidi. Wewe utapitwaje na data za Ramadhani Mbwaduke wakati tuko naye kupitia Data Sports? Mzee, mimi nikushukuru sana baba.
Bwana. Shukran jazila.
Asante sana.
Bye.
Haya.
Haya bwana.
Yes, nikwambie tu ya kwamba katika kundi la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hakuna timu nyepesi ambayo huenda mnyama atakutana nayo katika hatua ya robo fainali. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba mbinu zinakuwa bora kwenda kupambana na mpinzani wake ambaye atapangiwa. Tarehe 5 rasmi tutajua kwamba Simba anakwenda kukutana na nani. Lakini data za Mbwaduke kuna kitu pia nimejifunza. Timu anavyozitaja akiunganisha zile data unaona pia naye Simba hayuko mbali. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha tu kwamba wanajipanga vizuri, lakini Mbwaduke amesema kuwasoma wapinzani hili kwenda kupata matokeo. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no blah blah. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya huduma bora kweli kweli kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Habari njema ni kwamba wanasafirisha mara mbili mizigo ndani ya wiki moja. Fanya hivyo bwana, usiagize mzigo mmoja unakaa siku nyingi kweli kweli ndio unapata tena, unafika hauna imani kwamba je, utakuwa vizuri ama mambo yatakuwa yamekwenda shaga la bagara. Mimi naitwa Nicholas John. Wakati mwingine tena tutakutana. Nyuma kamera ni director mkongwe na mkubwa kweli kweli, sio mkubwa kwa umri, la mkubwa kwenye hizi kazi, anaitwa Brian James. Bye bye.